Hawa wanajeshi wa Ukraine wanachokitafuta basi wanaendelea kujibiwa vibaya na vikosi vya Urusi. Haya ni makombora ambayo yameripuliwa katika maeneo ambayo vikosi vya Ukraine vinapita ili kuelekea katika maeneo ambayo wao wameona kwamba wanaweza kupata ushindi katika kuyatwaa maeneo ambayo yamenyakuliwa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Ukraine mara kwa mara vinaendelea kuchimba mahandaki na kupita kwa siri na kujitokeza katika maeneo ya Urusi na kufanya mashambulizi. Hivi sasa drones za Urusi bado zimeendelea kutoa taarifa za kiintelijensia na kufichua maficho hayo ambayo wa Ukraine wanapita, na mara tu baada ya kugundulika, basi kinachofuata ni uripuzi kama huu ambao umepata kujionea hapa. Naam, wakati mambo mengi yanaendelea huko Urusi, basi mimi nimeona ni vema zaidi siku ya leo niendelee kukuchambulia kuhusiana na mashambulizi ya drones na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika na vikosi vya Urusi katika kuwaondosha wa Ukraine ambao bado wanaendelea kusonga na huku wakitumia njia dhafiri katika kuelekea katika mipaka ya Urusi na kudhuru kambi za kijeshi. Kwa hivi sasa wameendelea kufichuliwa na drones ambazo zinafanya upelelezi katika anga, na hivyo imekuwa ni rahisi zaidi kugundua vikosi vya Ukraine viko maeneo gani na vinakusudia kufanya kipi, hususa ni kutokana na uelekeo wao. Basi kutokana na hizo taarifa ambazo zinaonekana kwamba vikosi vya Ukraine viko mahali gani na vinataka kufanya jambo gani, basi Urusi imeendelea kutumia vema silaha zake katika kupambana na vikosi hivi ambavyo vimeendelea kuizonga Urusi, hususa ni kufanya mashambulizi ya uharibifu. Licha ya kwamba hawapati ushindi wowote, basi wameendelea kufanya mashambulizi ya hapa na pale. Malengo yao vikosi vya Ukraine, malengo ambayo wamejiwekea hivi sasa ni kukera na kumchosha adui ili afike akiwa amechoka sana. Ikumbukwe pia vikosi vya Urusi bado vinaendelea kunyakua maeneo huko, hivyo Ukraine wamekubali kwamba wameshindwa, lakini hawahitaji kuiachia Urusi ichukue maeneo mengine zaidi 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 mpaka kufika Ikulu kirahisi rahisi. Hivyo wanaamua kuendelea kumchosha adui kwa kufanya mashambulizi ya asili na kwa kushitukiza tu. Kwa maana hiyo hivi sasa vikosi vya Urusi viko makini katika swala hili, na ndio maana unaona vikosi vya Ukraine mara kwa mara vikipita katika mahandaki ama niseme mifereji ambayo wanapata kuichimba chini ya ardhi, na wao wanapita chini. Mwisho wa siku wanaanza kugawanyika na kuelekea sehemu tofauti tofauti na kufanya mashambulizi. Mbinu hii ambayo imefanya vikosi vya Urusi kukiona cha mtema kuni hapa hivi karibuni, basi hivi sasa imeendelea kugundulika na kichapo kinaendelea kushuka dhidi ya vikosi vya Ukraine ambao vinaendelea kuvizia maeneo ambayo kuna kambi za Urusi ama maeneo ambayo wamesha ya tathmini namna ya kuyavamia, basi wanapita katika mahandaki hayo, na mara tu baada ya kugundulika na vikosi vya Urusi, basi Urusi imekuwa ikifanya majibu ya kutisha zaidi, na Urusi hivi sasa hainaga saria mtume, basi wanafanya mashambulizi kama haya. Kama ulivyopata kuona video hii inakuonyesha wazi namna ambavyo Urusi wanateketeza vikosi hivyo, kwa maana kwamba vimekuwa ni kero kutokana na namna ambavyo wanaendelea kufanya mashambulizi ya hovyo wakilipua vituo vya afya, lakini pia na maeneo ambayo hayastahili kulipuliwa. Kwa maana hiyo wameendelea kulipuliwa vibaya mno kutokana na kwamba wao pia wanalipua maeneo yasiyostahili kulipuliwa. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na papo hapo utapata kujionea video mbalimbali na zenye kulenga taarifa ambazo tunaendelea kuwekea hapa, hususan ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Naam, Marekani bado inaendelea kupeleka silaha huko Ukraine, lakini vikosi vya Ukraine Vimeendelea kuwasogeza zaidi raia maeneo hayo na kujikuta wanaingia mikononi mwa Warusi, aidha wanalipuliwa kama hivi. Ikumbukwe pia ripoti ambazo zinaendelea kutoka kuhusiana na vikosi vya Ukraine kulazimisha mpaka watoto kuingia vitani, basi au ambao wanalazimishwa hawana utaalamu wa kivita wanakutana na mashambulizi kama haya. Watu wote ambao wanashinikizwa kwenda vitani, asilimia kubwa wengi hutumiwa kuchimba maandaki haya, na pindi tu yanapokamilika basi ndipo wanajeshi wanaanza kutiririka katika mifereji hiyo na kuelekea maeneo ya mbele zaidi ambako wanaamini huko wanaweza kupata ushindi. Kwa maana hiyo, katika malipuzi haya yamkini pia na raia huko wanakufa kutokana kwamba wanavalishwa sare za kijeshi, basi wanaonekana wazi ni wanajeshi. Kwa maana hiyo Urusi hainaga sare ya mtume, kwa maana hiyo inabidi tu ifanye malipuzi kutokana na kwamba sare ambazo zinaonekana basi ni wanajeshi wa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine hivi sasa wameendelea kuwa mstari wa nyuma zaidi, na huku mbele wakiwaweka raia na baadhi ya watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18 ili kujua kipigo kinaendaje ama vikosi vya Urusi vinashambulia kwa namna gani. Hivyo kuna baadhi ya watu wanaonekana wazi kwamba wanatumiwa kama chambo katika maeneo ambayo yameendelea kuwa na kichapo cha kutisha. Na kufuatia drones ambazo zimeendelea kubadili hali ya vita huko nchini Ukraine, basi drones zimeendelea kuwa ni kilio na pia zitaendelea kuwa ni wimbo katika kuhabarisha habari mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Drones hivi sasa zimeendelea kuleta hali ya tofauti katika uwanja wa kivita, hususa ni wanajeshi ambao wanapita katika mifereji hii ambao unapata kuona hapa. Mifereji hii inachimbwa na watu ambao si wanajeshi, na kisha wanajeshi wanaanza kutiririka katika mifereji hiyo na kutawanyika maeneo tofauti tofauti. Na hili linaonyesha wazi kwamba vikosi vya Ukraine vinajificha ndipo vinafanya mashambulizi. Hivi sasa Urusi wamegundua janja zao, na ndio maana unaona mimi pia nimekuwekea taarifa hii na unajionea pia kile ambacho kinaendelea. Endelea kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho na utaendelea kujionea maeneo tofauti tofauti ambayo pia yameendelea kukutana na mashambulizi ya Urusi. Na hapa ndipo pamepoteza wanajeshi wengi wa Ukraine kutokana na kwamba Urusi ilifanya upelelezi kwa muda sana na kusubiri wajikusanye, mwisho wa siku ikafanya malipuzi ya kutisha. Hapa pameondosha wanajeshi wengi zaidi wa Ukraine kutokana na makombora ya iliyotumika na vikosi vya Urusi. Urusi imevurumisha makombora ya kutisha eneo hili baada ya kuonekana eneo hili ni kituo kikubwa ama ni kambi ya Kiukraine ambayo huwezi ukatarajia, lakini kutokana na drones ambazo zimetoa taarifa za kiintelijensia kuhusiana na kile ambacho kimeonekana wazi kwamba hapo ndipo wanajeshi wa Kiukraine wanakutana. Kama unavyopata kuona kibarabara hichi ama kimfereji hichi kuna sehemu hapo kimetanuka zaidi, basi hapo ndipo ambapo wanakutania na kisha kujadiliana wafanye kitu gani katika maeneo ambayo wanaona kuna vikosi vya Urusi. Basi Urusi imeamua kuwateketeza wote ambao walikuwa wamejikusanya katika maeneo haya, na nimekuwekea hii clip hapa itazame ambavyo eneo hili litalipuliwa vibaya mno kutokana na makombora ya Urusi ambayo yanaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha huko. Urusi imevurumisha makombora ya kutisha zaidi kuhakikisha kwamba eneo hilo haliwi kituo cha kukutania wanajeshi wa Ukraine tena, na makombora hayo yamefanya uharibifu mkubwa sana, na si uharibifu tu bali yameangamiza wanajeshi wa Ukraine wa kutosha ambao walikuwa katika eneo hili. Kumbuke pia mfereji huu ni mpana zaidi kuliko mfereji ambao nimepata kuripoti video iliyotoka kupita hivi sasa. Basi hii ni video ambayo inaonyesha mfereji ambao ni mkubwa zaidi, na hapa ndipo ambapo vikosi vya Ukraine vinakutania na kujadiliana kuhusiana na namna ambavyo wanataka kushambulia katika maeneo ambayo vikosi vya Urusi vinadhibiti ama vinajiandaa kusogea maeneo yao. Basi vikosi vya Ukraine mara kwa mara vimeendelea kutaka kuvichosha vikosi vya Urusi. Kama unavyopata kuona hapa, Ndivyo vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine ambavyo vimeendelea kupita katika mifereji hii ambayo wanaendelea kuchimba ama wanawatuma raia kibabe wachimbe mifereji hiyo. Basi ndicho ambacho kimewakuta wanajeshi hao ambao wamepata kupita na kujazana katika mifereji hii kutokana na mvua kubwa ya makombora ambayo imevurumishwa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi hivi sasa havina huruma na wa Ukraine kutokana na kwamba hawahitaji kusitisha vita, lakini pia hawako tayari kurudi nyuma wala kufanya chochote ambacho kinaashiria amani, bali wanaendelea kuleta vurugu na kutaka kuipoteza Urusi katika uso wa dunia. Na ndio maana pia tunaona Bwana Vladimir Zelensky anaendelea kuomba NATO iingilie mzozo huu ili wamteketeze Bwana Vladimir Putin. Hivi sasa chuki baina ya Urusi na Ukraine inaendelea kuwa kubwa zaidi kutokana na kwamba wamefikia hatua mbaya zaidi, na ikumbuke pia mzozo huu umeshamaliza mwaka na miezi inaendelea kusonga mbele, bado wanaendelea kupigana watu hawa, na hakuna mmoja kati yao ambaye ameona ni vema kusitisha vita, isipokuwa Bwana Vladimir Putin alipata kusema yupo tayari kufanya mazungumzo, lakini tukaona Bwana Vladimir Zelensky hayupo tayari kufanya mazungumzo. Na sasa tazama kipande hichi ambacho kinaonyesha namna ambavyo vikosi vya Ukraine vimepata kulipuliwa na makombora. Lakini pia upande mwingine ni kwamba magari ya kivita ya Urusi lakini pia vifaru vya kivita vinaendelea kupita katika maeneo mbalimbali, huku Bwana Vladimir Putin akilenga kupeleka vifaa hivyo maeneo tofauti tofauti huko nchini Ukraine katika kudhibiti maeneo ama kufanya mashambulizi mapya. Ikumbukwe pia mwezi huu wa pili ni mwezi ambao Bwana Vladimir Putin anasogeza vikosi vya kutosha huko na silaha mbalimbali, lakini pia tumeona anapeleka makombora ya nyuklia huko, na pia amehutubia leo hii kwamba atazitumia nyuklia hizo iwapo Marekani na Ukraine wakaendelea kufanya mambo ambayo yeye ameyakataza ama ameonya. Basi magari ya kivita kama unapata kuona hapa na vifaru vya kutisha kama hivi, basi vinaendelea kusogezwa katika maeneo ya Ukraine huko, na malengo haswa ya Bwana Vladimir Putin ni kufanya mashambulizi mapya hususan mnamo mwezi wa tatu. Lakini pia ikumbukwe kwamba vikosi vya Ukraine vina taarifa kuhusiana na Bwana Vladimir Putin kusogeza jeshi hilo, na wao pia tulipata kuona wanalalamika huku wakimwambia Marekani kwamba awaongeze vifaa vya kijeshi kutokana na kwamba Bwana Vladimir Putin anasogeza wanajeshi huko mashariki, basi na wao waweze kupatiwa jeshi la akiba ili waweze kukabiliana vema na vikosi vya Bwana Vladimir Putin. Basi Bwana Vladimir Putin wala hajaogopa na hivi sasa anapeleka vifaru hivyo kama unapata kuona hapa na magari ya kivita, lakini pia wanajeshi wa kutosha. Hivyo tutegemee mashambulizi mapya kutokea katika huu mwezi wa tatu. Basi ni mwezi ambao utakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yamejiri katika uwanja wa kivita. Kama unavyopata kuona hapa, hivi ni vifaru ambavyo viko tayari kabisa kufanya mashambulizi ya kutisha mnamo mwezi wa tatu, na maeneo haya unapoona wanapita, basi ni maeneo ambayo yamekwisha kunyakuliwa na vikosi vya Urusi, na vikosi vya Urusi bado vinaendelea kunyakua maeneo zaidi na zaidi, na vinapambana kusonga mbele na kuhakikisha kwamba mpaka wanashinda vita hivi ama mpaka wanaidhibiti Ukraine nzima. Na hapo ndipo basi tutaona mambo mapya zaidi ama hali mpya ya utawala hapo nchini Ukraine. Na pia baadhi ya raia huko Ukraine ambao wameshachoshwa na vita, basi wanasubiri tu kwamba Bwana Vladimir Putin amalize anachotaka kukifanya, wao wameshajitharimisha, huku vikosi vya Ukraine vinapambana kutaka kurejesha hali ya kawaida. Basi raia wao wameshajikatia tamaa na wakisubiri vikosi vya Urusi kuchukua maeneo hayo na wao kujitharimisha mikononi mwa vikosi vya Urusi. Na kwingineko ni kwamba kufuatia kile ambacho Bwana Volodymyr Zelensky anaomba Marekani impatie silaha za kijeshi ama Pia kuhusiana na kile ambacho bwana Volodymyr Zelensky ameomba kwamba aunganishwe katika umoja wa NATO, na lengo kubwa la bwana Volodymyr Zelensky baada ya kujiunga na NATO ni kwamba atakaposhindwa kupambana na bwana Vladimir Putin, basi NATO wataingilia na kumsaidia na kumuondosha bwana Vladimir Putin. Ina maana bwana Volodymyr Zelensky ni wazi anaonekana ameshindwa vita hivi, lakini anaamini kwamba kuna watu ambao wanaweza kumdhibiti adui wake huyu ambaye ni Urusi, na hivyo anaendelea kuwaomba wamsaidie kupambana na huyu. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Zelensky anaamini kabisa kuna mbabe zaidi ya Putin. Kwa maana hiyo na yeye anaenda kwa huyo mbabe ili amsaidie kupambana na bwana Vladimir Putin. Lakini pia ikumbukwe Marekani na yenyewe bado inaogopa katika kuingilia mzozo huu moja kwa moja, bali wanamsaidia Ukraine kwa siri, kwa maana kwamba Marekani pia inahitaji kuhakikisha kwamba Ukraine inashinda vita hivi, na ndio maana tunaona silaha za kivita zinapelekwa pale licha ya kwamba zinalipuliwa na drones aina ya kamikaze ambazo zimetoka pale Irani. Drones aina ya kamikaze bado zinaendelea kumpa ushindi mkubwa bwana Vladimir Putin, ama niseme vikosi vya Urusi ambao vinaendelea kufanya operation pale nchini Ukraine, basi wanazitumia vema drones hizo za aina ya kamikaze. Na drones hizo pia tuliona zilipata kushambulia vibaya mno mji mkuu wa pale Ukraine ambao unafahamika kama Kiev. Mji huo ambao umepigwa vibaya mno kutokana na mashambulizi ya drones hizo, na drones hizo zimeshindwa kabisa kuonekana katika mifumo ama katika air defense ambazo zinatumwa na Marekani. Hii ni wazi kwamba air defense za Marekani haziwezi kudhibiti drones tu hizi ambazo zimetengenezwa na Irani. Hii ni hofu kubwa kwa mataifa magharibi baada ya kuona Irani imeweza kutengeneza silaha ambayo inaweza ikaangamiza air defense. Hichi ni wazi kwamba ni kitisho kikubwa dhidi ya mataifa ya magharibi ambayo yanaamini wao ndio ambao wanaweza kutengeneza silaha bora zaidi katika kukabiliana na silaha yoyote ile. Kwa maana hiyo Irani imeendelea kuwa ni nchi ambayo ni kubwa na inakuja kuwa tishio dhidi ya Marekani na mataifa ya magharibi ambayo yapo katika umoja huo wa NATO. Basi mashambulizi yanaendelea kuwa ni makubwa kama ambavyo unapata kuona moshi huu. Basi hii ni baada ya malipuzi ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi havijakubali kuachia maeneo na bado vinaendelea kupambana kusonga mbele kuhakikisha kwamba wanatoa maeneo mengine zaidi, na ushindi mkubwa bado unaendelea kurindima huko nchini Ukraine.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.